Kitu zezeta. Nimepanga Sinza jamani, mengine na yakutia huko huko. Hey, maisha haya Kipotoshi ni wa kunipa kazi mimi. Hii ndo kazi nimepokea kwa masimango. Anasema Eliudi, da nilikutangulia, una ndugu wengi lakini fikiria mimi. Nimewanyima wangapi hii kazi? Sawa, naweza nikakulipa kidogo, lakini ukajichanga Eliudi, ukasema ujinyime hapa da, ufungue sehemu ya kuuza maziwa. Yaani Kipotoshi hataki nibadilike. Kweli nikauze maziwa da jamani. Sasa faida ya kuwepo mimi hapa ni nini? Na ameniambia tena kama Mungu atakupa mahusiano uchaguage vizuri. Unamuona mwenzio Billnass wamempa gari. Sasa mimi nipewe gari, ni mwanamuziki. Ananitosha wangu Consolata. Yuko Mbeya, mtoto nywele nyekundu. Juzi jamani nilipanda ndege. Nilikuwa naenda Mbeya. Nyie aliyegundua ndege tuwe tunamuombea. Lakini roho za aibu tena zikasema sinywi chai nisiye nikatapika, ni aibu kwenye ndege. Tumbo liliunguruma mule kwenye ndege. Kwanza hamnaga kelele, nashangaa. Na nikawa nategea nione wenzangu chooni ni wapi. Sasa tumepanda na wazungu, kumuuliza mzungu, yani kumwambia kwamba chooni ni wapi. Unajua vile vyoo vya kwenye ndege viko flat. Sasa ukienda unaona ni kama mtu amefunika bakuli. Mliowahi kupanda. Sijui kama nawaacha wengine. Sielewi kama nawaacha. Nimefika Mbeya yani mapema, mama nimemwambia nakuja, niko huku Dar. Unajua ndege almost aliongea Kiingereza lakini alitaja kama masaa mawili. Unaona kwamba tutakuwa tumerent Mbeya. Kwa hiyo tulivyofika Mbeya, yani nimefika, just imagine unamkuta mama bado anachambua mboga. Umempa taarifa asubuhi. Sasa vile unavyochambua naye mboga, wewe umetoka Dar es Salaam. Jamani ni heshima kuwa hapa Dar, nyie hamjui. Nyie hamjui. Pale mama ndo anaanza kumshtaki mume wake kwangu. Yaani babako haelewi kabisa. Hizi soketi amezihamishia huku. Nafoka. Kwani anafanya vitu kama mtoto? Polandi na wewe. Pamoja na kulipa ada ukasema nisimwache hivi hivi. 20,000 ni kubwa sana ninakokaa Makongo kule. Na okay, sasa kule Makongo ninakokaa sasa niwapeleke. Kule mimi wanajua kabisa kwamba ni star na naonekana kwenye TV. Changamoto ya ukiwa unajifanya unaonekana kwenye TV kununua sukari ya 500. Nyie. Kwanza ukifika pale dukani inabidi uelezee ni ya nini. Unaanza kulalamika ila juisi. Matunda ya siku hizi hayaivi vizuri. Mwenye duka anakusikiliza tu. Yaani nanasi umenunua kubwa unakamua hamna sukari kabisa. Hebu nipe ya 500. Sasa mama anashangaa ni juisi gani unasaga saa 2 mtumishi wa Mungu? Pale nilipopanga, unajua ukipanga, mimi by the way nimeokoka jamani, mnishangilie. Mtu kuokoka da usifanye mchezo. Na napita njia ya kitambaa Small Planet, niko na Yesu wangu pure. Sasa pale nilipopanga kuna wadada pia. Sasa sisi kama kawaida kanisa si linagawa Jumamosi, leo tutasali kwa nani, tutasali kwa nani. Sasa ile mvua iliyonyesha juzi, kuna dada nilimwanulia nguo wa kitongoji, wakaja Jumamosi asubuhi. Nguo ziko kwenye kiti. Kumwambia mchungaji kwamba zile nguo nilimwanulia mtu. Sasa mchungaji akaja, huyo anayeongoza kitongoji, akazisukumia pembeni. Anakaa, anaangalia kwamba huyu kumbe ameoa na asemi kule kanisani. Tunavyokuwa tunaombeaga tukisema walete barua za kuombea ndoa, mbona analetaga? Yaani kuniuliza lile. Sasa kumbe wamegundua kwenye kuomba kati wanatoka. Walitaja. Tunakemea roho nyemelezi. Kama kuna uzinzi wowote unaendelea. Nikazibeba nikasema mchungaji sio zangu. Nimeuona mchicha. Hii mboga nyie. Unajua ikoleagi nyanya hii.